Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukilie haja zetu, atutatulie matatizo yetu, atuepushie dhiki zetu, atutakabalie amali zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na watakao kwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awasahilishie njia ya kwenda kufanya matibabu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarhamu, hasa tukikumbuka ndugu yetu kijana zetu Muhammad Sajid, kijana wa ndugu yangu rafiki yangu Ahmad Albeiti na mwenye alioweka darasa kama hili Mama Jamila. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema penye wema, na wazee wetu na familia zetu na jamii muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Na sisi itakapofika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, tufe hatuna dhulma na mtu, tufe hatuna deni na mtu, tumepata radhi za wazee wetu, tumepata radhi za mtume wetu na tumepata na radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Katika mambo ambayo kwamba muumini ataka ayapiganie kwa sifa ya imani yake, mfanyabiashara hupigania mambo ambayo kwamba yatakuza ile biashara yake, ataifanya ile biashara iwe kubwa. Yaani kila mwenye kipaji maalumu ukipigania kile kipaji chake kikue, au afikie ile level aitakao au lile lengo alitakalo. Mimi na wewe kama sifa ya waumini, je, tushawahi kufikiria kupigania tufikie katika level gani katika imani? Tunatakiwa tuwe ni waumini kiasi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwaelezea watu kisha akatwambia, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Je, mimi na wewe twastahiki kuambiwa ni waumini wa kweli? Tunao imani ya kweli? Tunao matendo na amali za kuonesha kama mimi na wewe ni waumini wa kweli? Je, twafanya mambo ambayo kwamba tuyafanyayo yakathibitisha mambo kama hayo kwamba sisi kweli tuna imani? Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini haqqan, kikweli kweli hao ni waumini. Sasa katika masala ya kuwa wewe ni muumini wa kweli ni kuwa husikii jambo lolote kwa yule unayemwamini akakuelezea kwamba jambo fulani ukifanya litakusababishia kitu fulani, ila walipigania jambo lile kulifanya ili upate kile ambacho kwamba ukikifanya utakipata. Na muumini hakuna kitu muhimu akitafutacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kupata radhi zake Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa ridwanu minallahi akbar. Hakuna kitu kikubwa kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Radhi za Mwenyezi Mungu ndio kikubwa kushinda kila kitu.
Radhi za Mwenyezi Mungu ndio muhimu kushinda kila kitu, na huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kwa taufiki yake yeye. Lakini yeye ameweka mambo kama hayo ukiyafanya huwa ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mambo kama hayo ukiyatenda hukusaidia kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujiangalie mimi na wewe, je, tuko katika kukimbilia, tuko katika kutafuta, tuko katika kujisababishia kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Moja katika mambo ambayo kwamba yatasababisha mimi na wewe insha Allah Taala Mungu atuwafikie ni tuwe katika hao wenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni ta'dhim li sha'airillah, ni kutukuza matukufu tangafu, vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevitukuza, vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevipenda, tukazitukuza tukazienzi. Vitu kama vile ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevitukuza ni hii Ramadhani. Ramadhani ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu, linarbaha fihi la liyarbaha fina, sisi tupate kufaidika na Ramadhani, sio Ramadhani yafaidika na sisi. Leo kila mmoja yuwa amekuwa yuwasema Ramadhani iendao, Ramadhani ienda, Ramadhani yaisha, lakini ukweli wa mambo haiishi Ramadhani, haiendi Ramadhani. Tunaoisha ni sisi, tunaokwenda ni sisi. Faya laita shi'ri, natamani kila mmoja ajiulize, manil maqbulu minna, ni nani aliyotakabaliwa katika hizi Ramadhani kama hii? Ni nani alofanya ambao kwamba mwenyewe aweza kusema hania ali, furaha ni yangu mimi, mimi nimefanya biashara na Mola wangu kisawasawa, mimi nimefanya ibada na Mola wangu kisawasawa, mimi nimefanya taa na Mola wangu kisawasawa, mimi nimeipa Ramadhani haki yake kisawasawa. Mgeni kama huyu hataondoka kwa majonzi kwangu mimi, mgeni kama huyu hataondoka kwa masikitiko kwangu mimi, mgeni kama huyu hataondoka na ana huzuni kwangu mimi. Akiwepo huyo, tutafaa kumwambia hani Allah, congratulations. Lakini masikitiko kwa wale ambao kwamba Ramadhani itakuwa yaondoka nayo ya furahi, alhamdulillah, nimeondokea, nishaondoka kwake, hanilishi hanivishi. Kulishwa Ramadhani ni kwa ibada na kuvishwa Ramadhani ni kwa taa. Nimekuja kwake nikaona nitapata mazuri, sina mzuri hata moja. Ni stori nyingi, ni mazungumzo mingi, ni kuchati kwingi, ni kuangalia vipindi kwa wingi. Hana Qur'ani, hana madarasa, hana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hana tasbihi, hana tahmidi, hana istighfari, hana tilawa, kisomo kwa kusoma, kwa kusikiliza, hana salatu leili, hana swala za usiku, hana tahajudi, hana qiyamul leili, hana witri, hana chochote. Lazima Ramadhani iondoke na mambo yasitika kwa hali ya huyo atakayekuwa namna hiyo. Na usiseme Ramadhani yaisha, sema mimi naisha katika Ramadhani. Lakini waisha katika hali gani? Na katika makosa tuyafanyayo ni kujitahidi katika kuiaga Ramadhani kwa kuiandalia Idi, bali ni kuiaga Ramadhani kwa kuifanyia mazuri hii Ramadhani. Idi itakuja wala haitaki makubwa. Idi kila liliyoko ndani ya Idi ni sunna, lakini yaliyomo ndani ya Ramadhani hayapatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani. Yaliyomo ndani ya Idi tofauti ni ile swala tu basi, swala peke yake ya Idi, mengine yoyote yaweza kuyapata. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajiangalie vipi yeye na hii Ramadhani.
Aendelea vipi na hii Ramadhani? Ameifanyia kitu gani hii Ramadhani? Kwa sababu katika maelezo tunaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Ramadhani linarbaha fihi, tufaidi, tupate faida katika mwezi mtukufu kama hunu. Sio mwezi ufaidike kwetu sisi, sio Allah afaidike kwetu sisi, sisi tufaidike kwa Mola wetu, kwa sababu ni soko yenye bidhaa tofauti tofauti, na kila bidhaa ya mshinda mwenzake, na kila bidhaa twaihitajia kwa kila aina, twaihitajia bidhaa zilizomo ndani ya Ramadhani. Ni mimi na wewe kujifanya hamnazo ukasema mi hii tosha, lakini hakikatul amri, ukweli wa mambo, kila bidhaa iliyoko ndani ya Ramadhani haikutoshi wewe. Ukishikamana na hili bado wahitajia na hili, ukishikamana na hili bado wahitajia hili. Lengo na madhumuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea mwezi wa Ramadhani ni kama alivyosema yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Ramadhani imewekwa kwa ajili ya kufutia dhambi, au Mwenyezi Mungu alipozungumza katika Qur'ani akatwambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tupate tikhaya, tupate ucha Mungu, tupate kuwa karibu na yeye, tupate kumpenda, tupate kumjua, tupate kumuelewa, tupate kumfahamu, tupate kumtambua, tupate kumkurubia na tupate kumkumbatia. Ikiwa wewe Ramadhani haijakuweka na Mola wa Ramadhani, ikiwa wewe Ramadhani haijakutia mapenzi na alokuwekea Ramadhani, ikiwa wewe Ramadhani haijakutia uoga na aliyoileta Ramadhani, ikiwa wewe Ramadhani haijakufurahisha kumfurahikia aloileta Ramadhani, bado hujaelewa maana Ramadhani. Na ndipo pale utakuwa msemo wako Ramadhani endao zake, badala ya kusema mimi nendao zangu katika Ramadhani. Ramadhani haiendi. Ramadhani itakuja na itakuja na itakuja kama ilivyokuwa ikija kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe jiulize mwenyewe, una wangapi ulikiwajua mwaka jana umefunga nao, mwaka huu hawako? Je, mimi na wewe mwakani tutakuwepo? Je, mwaka huu tumefanyia itakiwalo? Je, ikija mwakani tuko chini ya makaburi, tutakuwa tukisema kwa raha siku kama hizi, au tutakuwa tukisema nasikitika wallahi, wenzetu angalia, tazama wenzetu namna walivyofaidika na Ramadhani. Maana utawaona wenzako katika barza wanapokuona ikiingia Ramadhani, vipi wanafuturishwa, vipi wanafurahishwa. Wale walokufa wenzako wanapewa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya ndani ya Ramadhani, na wewe unapewa masikitiko, ukisikitika, nilikuwa na uwezo wa kuswali tahajjud sikuswali, nilikuwa na uwezo wa kumsaidia jirani sikumsaidia, nilikuwa na uwezo wa kumsaidia mgonjwa sikumsaidia, nilikuwa na uwezo wa kumfuturisha aliyofunga sikumfuturisha, nilikuwa na uwezo wa kufanya kadhaa na kadhaa katika kheri sikuyafanya. Hayafalii kitu. Sasa haya uyasemayo hayana natija yoyote, bali ni majuto, bali ni masikitiko, bali ni huzuni, bali lakini kuwa na natija, kuwa na faida, haina faida yoyote. Kwa hiyo katika kitu ambacho kwamba tunatakiwa tukipatilize sana katika mwezi wa Ramadhani Ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona na Aisha, hebu kama kuna mtu aweza kumwambia jirani ate kelele kwa kushindana sisi naye sasa, au tumwachie atoe darasa. E jirani, tuachie kelele. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Nana Aisha, baada ya Nana Aisha kumuuliza, ya Rasulullah, ni dua gani nataka niombe ikiwa mimi nimeiona Lailatul Qadr? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa nini akamfundisha dua kama hii? Maanake hili ni jambo latakiwa sana mtu aliombe msamaha. E Mola, wewe ni mwingi wa kusamehe na mimi nakuomba msamaha. Tuhibbul afwa fa'fu anna, wapenda kusamehe basi tusamehe na sisi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndio ukaona wanazuoni wakatuwekea ile dua saa zote tunaposoma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kwa sababu hii imekuja kwa nafsi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukithirisha kwamba kumwomba msamaha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni afu, mwingi wa kusamehe, na apenda kusamehe na apenda watu wasameheane. Yeye ni mwingi wa kusamehe, apenda kusamehe na apenda watu wasameheane. Msamaha ni katika tabia nzuri na tabia tukufu na tabia kubwa katika iliyokuwa ya juu katika tabia za Kiislamu. Sio Muislamu yoyote aweza kujipamba na tabia kama hii, na ukimwona Muislamu amejipamba na tabia kama hii ya kupenda kusamehe, basi jua hoyo Mwenyezi Mungu amependa kumsamehe. Ukitaka kujijua wewe, je, wewe uko katika wale ambao kwamba wanasamehewa? Jiangalie wewe, je, uko katika wale ambao kwamba wapenda kusamehe? Kwa kadri ya kupenda kwako kusamehe, ndiyo kadri ya kusamehewa na Mola wako. Yule ambaye kwamba ana tabia apenda afurahi kumsamehe alomkosea, basi jua na yeye asamehewa anapomkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia watu ni aina nne. Kuna watu ni haraka kukasirika na ni haraka kusamehe. Kuna na watu si haraka kukasirika, si haraka kusamehe. Kuna na watu si haraka kukasirika, ni haraka kusamehe. Kuna na watu ni haraka kukasirika na si haraka kusamehe. Yaani yeye akikasirika, yeye kukasirika haraka haraka na msamaha kutoa mgumu kweli kweli. Mwingine hakasiriki, hata ukimkasirika si haraka kukasirika, ule hana nyongo. Yaani mpaka umuonapo amekasirika, kila mmoja ushangaa, sijui leo ana nini, maanake si tabia yake kukasirika, lakini ni haraka kusamehe. Na wengine si haraka kukasirika, na akikasirika si haraka kusamehe. Usimkasirishe, ukimkasirisha ule hata ukamrai vipi akusamehe. Na wengine Ni haraka kukasirika, ni haraka kusamehe. Ukimfanya jambo dogo tu ushamkasirisha, lakini basi pole, sawa. Sasa mbora Mtume swalla sallam asema ni upi? Ni yule ambaye kwamba si haraka kukasirika, hata ukamkasirisha vipi. Batiul ghadabi sari'ul afwi, iwachelewa kukasirika, lakini akikasirika, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Mwenyezi Mungu asema na wale ambao kwamba wao wakikasirika husamehe wao wenyewe. Sema Mtume, huyu ndiye bora wao, na mbaya wao ni yule akasirikao haraka na hasamehi kwa haraka. Ye haraka kukasirika na kusamehe ni mzito sana, huyu ni ndio muovu wao. Sasa tujiangalie mimi na wewe, ni katika kundi gani katika hawa? Twakasirika haraka? Twachelewa kukasirika? Tukikasirika twasamehe haraka? Twachelewa kusamehe? Lazima tutakuwa ni moja katika hawa wanne. Sasa kusamehe ni ishara ya mtu kuwa amepata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kusamehe yaonesha, ukimwona mtu apenda kusamehe, yaonesha ni dalili kwamba yeye hapendi dunia. Watu wa dunia ni shida kusamehe. Ukimwona mtu si haraka kusamehe, basi jua hoyo apenda dunia, hata akawa maskini hana kulala nje, kwa sababu tabia anaipenda akhira, tabia yake ni kusamehe samehe. Lakini apenda dunia hapendi kusamehe. Basi mama msamehe, ha. Mimi bwana mmashate simsamehe, simsamehe. Basi nyinyi muloteta pata nani? Hao yuwa wana mambo mawili, wana matamanio ya dunia, wana na kuifurahikia dunia, kwa sababu apendao dunia hapendi kusamehe na hapendi kukosa kila kitu cha dunia, hapendi kusamehe kila kitu katika dunia. Lakini mtu alama kubwa ya kuonesha kwamba yeye ni mtu apenda akhera, usighurike wewe kuenda darasa hili na hili, usighurike kwenda kuswali tahajudi misikitini na misikitini. Wewe walala msikitini, wakesha msikitini, wafanya nini msikitini, lakini ikija katika masala kusameheana huyawezi, huyakubali. Mrongo wewe, hujawa mtu wa akhera. Enda watu na wewe wakutaje tu, fulani mashallah, mara hii tulikuwa naye kwenye tahajjud, fulani mara hii hakukosekana msikitini, fulani mara hii alikuwa hakosekani darasani. Lakini natija ya darasa iko wapi? Natija ya msikitini iko wapi? Na wewe hutaki kumsamehe mwenzako, wewe hutaki kumpa msamaha mwenzako, alama ya kuwa wewe waipenda dunia. Alafu ni kilima cha Kiarabu ambacho kwamba kimebeba maana al-isqat, kupomosha haki yako. Umepomosha, alikuwa amekutukana, mmemsamehe. Alikuwa amekuudhi, mmemsamehe. Wadhihab, na kuondosha lile kosa, watams, na kufuta, walmah, na kulisahau. Na hunu ndio msamaha aliotaka Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotuambia fasfahi safhal jamil, ukisamehe sahau. Ukitaka kujua wewe wasamehe vizuri, ni kwamba anapokukosea tena humwambii bwana umerudia tena. Wasema lile lishalifuta. Kwa hiyo ikiwa nimelifuta hili lingine, ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fasfahi safhal aljamil, ukisamehe samehe msamaha uliokuwa mzuri. Ni upi? Ni ule ambaye hakuna kulaumiana ndani yake, hakuna kutangaziana. Ule mimi aliwahi kunikosea, ule mimi aliwahi kuniudhi, ule mimi aliwahi. Msamaha mzuri ni msamaha ambao kwamba ndani yake hakuna kulaumiana, hakuna kutukanana, Hakuna kukumbushana, wajua wewe mara ngapi sasa wewe ulifanyia kosa hilo, hujamsamehe, msamaha ulikuwa mzuri. Na wewe samehe msamaha mzuri, kutarajia Mwenyezi Mungu naye asikwambie wakumbuka ulifanya kadhaa, walikumbuka kufanya kadhaa. Bal baada ya kuingizwa peponi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kuna waja wataambiwa na Mwenyezi Mungu, abdi, mja wangu, wakumbuka wewe ulikuwa na tabia kadhaa, wakumbuka wewe ulikuwa na tabia kadhaa, na wakumbuka hukuwahi kuniomba msamaha? Ndiyo ya Rabbi. Aona haya, ule hutolewa peponi na kupelekwa wapi? Motoni. Mwenyezi Mungu amwambie, wajua nilikusamehe kwa ajili ya jambo gani? Kwa sababu wewe ulimsamehe mja wangu. Subhanallah. Sababu wewe uliweza kumsamehe ndugu yako, sababu wewe uliweza kumsamehe mtoto wako, sababu wewe uliweza kumsamehe mume wako, sababu wewe uliweza kumsamehe rafiki yako. Mwenyezi Mungu naye akukusanyie dhambi nyingi ulisahau kuomba msamaha, akwambie haya abdi, nimekusamehe kwa sababu wewe ulimsamehe nani? Ulimsamehe nani? Ndugu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika msamaha daraja nyingi sana, na itoshe kwamba ukisamehe wasamehewa, na kwa kadri ya sharuti na kwa kadri ya vikwazo uvyekazo katika msamaha, ndio kadri Mungu naye hukuwekea wewe vikwazo. Lakini wewe mtu akiwa akikuomba msamaha, haya mmekusamehe wewe, nawe samehe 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 samehe, ndio ukatezewa. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata ukisema astaghfirullah na moyo wako uko mbali na moyo wako wafikiria mengine, Mungu kutakabalia istighfar. Lakini ikiwa wewe mtu akija kuomba msamaha utamwekea sharti, tafikiri sharti za sala, lazima kadhaa, lazima kadhaa, lazima. Na Mungu kwambia ukitaka msamaha wangu lazima kadhaa, lazima kadhaa, lazima kadhaa, lazima kadhaa, lazima kadhaa. La ilaha illallah. Ukimsahilishia mwenzako katika kupata msamaha, wajisahilishia mwenyewe katika kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na nani katika sisi anahitajia msamaha wa Allah? Tumemkosea mara ngapi? Tumemkosea kwa madhambi ya aina ngapi? Tumemkosea kwa matendo mangapi? Tofauti tofauti. Tusipopata msamaha wake, nani atatusamehe? Ni mengine hata tumesahau tuliyofanya. Je, tuliyatakia msamaha? Tumetaka msamaha itakiwao? Lao wakatwambia, mwajua mimi msamaha natakiwa nitakiwe mtu autake kwangu mimi kwa njia gani? Je, sisi tunautaka kwa njia hiyo? Kwa hiyo njia nyepesi ya mimi na wewe kupata msamaha wa Allah jalla jalalu, ikiwa tuwaona tunahitajia msamaha kwa njia nyepesi, ni kusamehe wenzetu. Kusamehe mara nyingi katika kisharia huja kwa maana al-isqat wa tajawuz, kuangusha lile kosa na kulipita, yani kuliacha. Na ni tofauti kusamehe na kufanya maslahi, na saa ingine huja zote zikaja kwa mahala pamoja. Manake maslahi ni kusuluhisha baina pande mbili, lakini kusamehe ni moja tu, kuomba msamaha. Hakuna iko ile saa ingine tu utasikia Waswahili tusameheane, yani ikiwa na mimi nimekosea, yeye aomba wakati wake na mimi nimeshakusamehe, lakini asli kusamehe ni upande mmoja kutaka msamaha kwa mwingine. Tukisema tusameheane, yani mimi nataka unisamehe wewe na wewe najua wahitaji na mimi nikusamehe, lakini maslahi ni lazima kupatikane pande mbili ndio kufanyiwe ile suluhu. Na saa ingine huweza kupatikana zikakusanyika kusamehe na kusuluhisha, kama katika masala ya kisasi, walakum fil hayati qisasun ya ulil albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hii kisasi kimewekwa ni kwa ajili ya kupatikana uhai. Mtu akijua nikiua nitauawa, nikikata nitakatwa.
Nikivunja nitavunja. Sasa mtu akikukosea katika hili, kuna msamaha, kuna na kusuluhisha, lakini kusamehe ndiko tunapozungumzia sisi na ndipo tunapohimiza sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam apende kusamehe, akamwambia khudhil afwa, samehe, yani tu kuwa njia yako iwe ni njia ya kusamehe samehe. Waamur bil urfi, na uamrishe mazuri. Wa a'rid anil jahilin, mjinga usimpe maungo mjinga, yani usimwekelee mjinga, usimkumbatie mjinga. Je, mjinga ni yule ambaye kwamba hakusoma? La, mjinga ni yule anayejua faida ya msamaha na asimsamehe mwenzake. Mjinga ni yule anayejua faida ya kutoa sadaka na asitoe sadaka. Mjinga ni yule anayejua faida ya kufuturisha na asifuturishe. Mjinga ni yule anayejua kibla ni upande gani na asiswali. Mjinga ni yule anayejua faida ya kusoma Qurani na asisome Qurani. Mjinga ni yule anayejua faida ya kujistiri na asijistiri. Mjinga ni yule anayejua faida ya kuolewa na thawabu za kuolewa asikubali kuolewa. Mjinga ni yule anayejua faida ya kusubiri akakataa kusubiri. Mjinga ni yule anayejua faida ya kwenda madarasani na kusikiliza madarasa asisikilize. Mjinga ni yule anayejua hasara ya kufanya israfu katika maharusi, katika masherehe, katika mafutari na akafanya. Huyo ndo mjinga, hata kama ana degree, hata kama ana PhD, hata kama ana nini na hata kama aitwa profesa. Huyo ndo astahiki kuitwa mjinga number one. Mjinga ni yule alojua kwamba kufanya ibada nyakati za usiku ni kuwa karibu zaidi na Mola, na ndio wazungumza naye kwa sauti ambayo kwamba huwezi kuipatia nafasi ila wakati kama huo, na yeye akalala. Mjinga ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amuuliza, una shida yoyote nikukidhie shida yako ya ombi. Mjinga ni yule Mwenyezi Mungu usiku anamwambia una dhambi wataka kufutiwa, yeye wakoronzi wakoroma. Huyo ndio mjinga. Mjinga ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amwambia una matatizo yoyote wataka nikutatulie, una shida yoyote wataka nikuondoshee, una haja yoyote wataka nikukidhie, una matatizo, una dhiki, una balaa, una madeni, niambie mimi nakusikiliza. Mwambie yuwakoroma usingizini. Huyo ndio mjinga. Wa a'rid anil jahilin, sio wale ambao kwamba usione mjinga ni yule ambaye hakusoma, enda yule ambaye kusoma ngaa hajui. Wewe sasa ujuao kwamba Ramadhani yatakiwa ufanye mambo fulani, Ramadhani yataka ujitahidi, Ramadhani yataka ujipinde, Ramadhani yataka ujisumbue katika kufanya mambo ya kheri, na wewe ujisumbui, ujitahidi, ufanye lolote. Huyo ndiye mjinga. Mjinga ni yule ambaye kwamba amejua njia gani ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na hakumridhisha, kwamba amejua ni njia gani ya kumfurahisha shetani. Usipomsamehe mwenzako shetani atafurahi, mwate na yeye ingie motoni. Na wewe ukakataa kumsamehe mwenzako, wewe ndiyo mjinga. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe wajinga. Wajua, unapomsamehe mwenzako unajiokoa wewe, kabla kumwokoa mwenzako na adhabu na matatizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiangalie anafaidi nini, bali jiangalie wewe wafaidi nini kwa Mola wako. Ungejua wewe wafaidi nini kwa Mola wako, basi Ungekuwa hungojei mtu akuombe msamaha, ikawa kama mtakavyosikia hapa katika hadithi namna gani walipokuwa masahaba, ingekuwa kila siku wamwambia ya Rabbi, mimi sina majumba naweza kuwapa maskini wakalala, mimi sina pesa nikakujengea msikiti, mimi sina kadhaa nikawalipa walimu au mayatima, mimi sina chochote, lakini nilo nacho ya Rabbi, kila alonikosea nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Hulali na wewe kwenye roho yako kuna kinyongo na Muislamu yoyote. Ya salam, ya salam. Kwanza wewe walala na roho safi. Pili, walala na wewe umepata msamaha Mwenyezi Mungu. Lao Mwenyezi Mungu akaitukua ile roho yako, basi wewe utakufa hali ya kuwa umesalimika. Utakufa hali ya kuwa Allah Mwenyezi Mungu aradhi na wewe, na wewe ni katika wale wa mitume waliomba. Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni yauma yub'athun, usinipe khizaya siku ya kufufuliwa. Siku hiyo ukiwa na mali utakuwa, manake leo duniani ukiwa na mali hata ukafanya kosa gani hakuna atakayekuzungumza, lakini ukiwa maskini hata ukafanya jema gani hakuna atakayekuliza kubwa. Lakini siku hiyo sikia, ukiwa na mali, yauma la yanfa'u mali, mali hayafai, hayafai. Na watoto lakini mimi wingi, wala banun, watoto pia hawatanisaidia, hawatakusaidia. Sasa kipi kitakachokunisaidia? Illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye kwamba atakuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake hauna chuki na huyu, hauna kinyongo na huyu, hauna matukivu na huyu, haukumtukulia huyu, umesamehe. Ndo qalbun salim, moyo umesamehe, hauna madonda, hauna majeraha, hauna chuki, hauna matukivu, hauna hasadi, hauna bughdha. Qalbun salim. Mitume wanaomba. Sasa mjinga ni yule alojua faida ya kusamehe na asisamehe. Mjinga ni yule alojua kwamba Ramadhani imekuja ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, na ukiutaka rahisi msamaha Mwenyezi Mungu, samehe waja wa Mwenyezi Mungu ili na wewe usamehewe. Asisamehe, huyu ni mjinga. Mjinga ni yule alomfurahisha shetani akamuudhi Rahmani. Kama mwerevu ni yule anayemfurahisha Rahmani kwa kumuudhi shetani. Najua shetani atakasirika nikikusamehe, na mimi nataka akasirike, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Ndugu yangu, dadangu, sistangu, mamangu, usitoke katika darasa hili leo ila umehakikisha umemsamehe kila aliyokukosea. Wewe unayenisikiliza, hakikisha, inua mikono, mwambie Mola wako, ya Rabb, mimi nahitaji msamaha wako, sina amali, sina ibada za kunifanya mimi nipate msamaha wako, lakini nakuomba kwa kuwasamehe walionikosea, na mimi unisamehe nimekukosea. Wallahi, Mwenyezi Mungu atakwambia kwa kuwa umewasamehe hapa hapa, na mimi nimeshakusamehe. Khalas, ukusamehe dhambi zako zote. Tunahitaji kusamehe. Kwa nini tusisamehe wenzetu? Kwa nini tukae na kinyongo na wenzetu? Kwa nini tukae na chuki na wenzetu? Msamehe. Amekufanya lipi kubwa? Kipi amekukosesha zaidi ya kupata msamaha Mwenyezi Mungu? Wallah, lao amekutukulia dunia yote, lao ukajua kupata msamaha Mwenyezi Mungu, ungekuwa na akili kweli, wewe si mjinga, ungekuwa tayari usamehe kila kitu kwa ajili ya msamaha Mwenyezi Mungu. Na vipi hajakuchukulia kila kitu? Pengine ni nyumba ghorofa 10, pengine ni mavila 10, na kule Mombasa nzima. Licha Mombasa, engeza na Nairobi, engeza na Dubai, engeza na Saudia, engeza na Ulaya, engeza na Amerika, haisawi msamaha tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin, Mwenyezi Mungu atuambia kimbilieni msamaha. Msamaha haukimbiliwi ila kwa kusamehe. Ila maghfiratin min rabbikum, msamaha hono watoka kwa Mola wenu Allah. Allah, Mwenyezi Mungu atusamehe.
Ya Rabbi, na sisi tukuuliza kila aliyokukosea tumemsamehe dunia wala akhera, na sisi tukuomba na wewe tusamehe, tusamehe dhambi zetu, tustirie aibu yetu, tukidhie haja zetu. Wallahi, ukiwa mkweli leo utafuturu na hali nyingine, leo utalala na hali nyingine, leo Qur'an kama swala ya dhuhuri kama ukiswali utaiswali na tensi nyingine, kwa sababu utaswali na hali ya huku Mwenyezi Mungu amekusamehe. Saumu utaendelea nayo na hali wafunga na wewe umesamehewa, watoa sadaka na wewe umesamehewa, wafua mwadhiri na wewe umesamehewa. Ya salam, ya salam, ya salam. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannat, na pia kimbilieni pepo. Ya Rabbi, pepo hii ni kubwa kushinda Mombasa. Ardhuha samawati wal ardh, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Ya salam. Hii pepo imepata watu gani? Mitume iddat lilmuttaqin, kila anayeogopa, kila anayesikia fanya kadhaa kwa ajili yangu mimi akafanya, samehe kwa ajili yangu mimi akasamehe, nimemwandalia yeye pepo. Ndugu yangu, kipi cha dunia tumekipata chalingana na pepo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, wajinga usiwashiriki. Kila yule ambaye kwamba atakwambia usimsamehe, kila yule atakwambia kwamba usiwe rahisi, kila yule atakwambia kwamba lakini amekukosea sana, hoyo usimshiriki, ni mjinga. Ukimshiriki mjinga na wewe utakuwa mjinga, na natija yake matendo utakayofanya yatakuwa ya kijinga, utajikosesha msamaha wa Allah jalla jalaluhu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe muumini, mamangu namwamini Mwenyezi Mungu, mamangu loyamini Qur'ani, ukhti yangu namwamini Mwenyezi Mungu, ukhti yangu namwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuamini Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Wayasalunaka madha yunfiqun, ya Muhammad, watakuja wakuulize ni kitu gani bora mtu kukitoa. Kila mmoja hapa uliza futari, nimpe futari, na futari yenyewe nimwalike aje kula shurba, au nimpe futari ya bahasha, nimpe nguo, nimpe kadhaa au kadhaa. Sikiza Mwenyezi Mungu asemaje? Aambiwa, amweleza Mtume, wayasalunaka madha yunfiqun, wakuuliza watowe kitu gani? Sikiza Mwenyezi Mungu amwambie qulil afwa. Kiwa wao wauliza ni kitu gani bora zaidi wakitoe, waambie qulil afwa, waambie hakuna kitu bora, watakuwa wao wamekitoa na hakiwagharimu hata shilingi moja na hakiwagharimu hata senti moja. Ni msamaha. Ya salam, ha? Msamaha, samehe tu, samehe tu, khalas. Utoe kwenye M-Pesa, utoe kwenye akaunti benki, utoe kwenye kibenki nyumbani, utoe dera, utoe rob, utoe chochote, utoe hata ubai wa tende. Tu ni kusema nimemsamehe. Mwenyezi Mungu ndo amesema hichi ni bora kuliko kutoa pesa kumpeleka mtu hija, kuliko kutoa pesa kumpeleka mtu umra, kuliko kutoa pesa kumpeleka mtu kufanya matibabu, kuliko kitu chochote ambacho kwamba wewe wakiona ukikitoa ni bora, hakishindi kama kutoa msamaha. Kadhalika yubayinu Allahu lakum al-ayat. Hukumu ni hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu awabainishia, awawekea wazi aya zake, muelewe kwamba kutoa msamaha ndio kitu bora, lakini la'allakum tatafakkaruna, henda mkatia fikra nyinyi. Kwa nini mushindwe? Kwa sababu wajua kwa nini ushindwe kusamehe? Kwa sababu kusamehe si jambo ambalo kwamba awezao ni yoyote, la, awezao ni yule ambaye kwamba Mungu amemwandikia kumpa msamaha. Ukijiona wewe huwezi kusamehe, jitambue, jielewe kuwa wewe bado hujaandikiwa kuwa wewe wastahili kupata msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa kadri kila ukiomba msamaha wajiona mzito, kwa kadri kila ukiomba msamaha wajiona thakili, wajiona haiwezekani, ni vigumu, amenifanya sana, amenikosea sana, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuwekea vikwazo usimuombe yeye msamaha, lakini wakati unapojiona laini, ukiomba msamaha walainika moyo wako, walainika roho yako, wakuvaa roho yako, mtima ule warudi nyuma. Sawa, ndiyo nimekubali, ni binadamu, lakini jitahidi usirudie tena, nimekusamehe fi dunia wal akhirah, inshallah. Na Mungu tena mwambie mimi nimekusamehe na naomba Mwenyezi Mungu na yeye afanye nini? Akusamehe. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamwambia kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat. Hukumu ni hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu huwabainishia hasa aya zake ili mjue umuhimu wa cha kutolewa ni nini, la'allakum tatafakkarun. Henda nyinyi mkatie akili. Hebu fikirieni, hakuna kitu kitamu, hakuna kitu kizuri, hakuna kitu muhimu kama kusamehe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusamehe katika sehemu tofauti tofauti. Hawezi kujifanya hayajui masala kama haya ya umuhimu wa kusamehe ila mtu ambaye kwamba yeye, illa man ittabaa hawa, ila yule alofuata matamanio ya nafsi, sababu nafsi haikupendelei mazuri. Lakini yule ambaye kwamba anaelewa umuhimu wa kusamehe ni yule ambaye kwamba tajarrada an hawa nafsi haqa, ameepukana na matamanio ya nafsi, hana matamanio ya nafsi, haipendi dunia, hana hamu ya dunia, haimshughulishi yeye dunia, na amekuwa ni abdan rabbania, ni mja wa Mola. Ye ni namna gani mimi nitakupata radhi za Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atulekeza kwamba tunaposameheana tusameheane kwa njia gani? Asema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Kuna mtu anaposamehewa kutokamana na ndugu yake na jambo lolote, basi naye afuatishe mzuri, afuatishe wema. Sio umesamehewa sema nikifanya atanisamehe, nikifanya atanisamehe. Kuna na Mungu sasa, wajua mimi naweza kukusamehe, Mungu aseme mimi sitokusamehe kwa sababu ulifanya kusudi. Mja asighurike kwamba mimi nimemkosea fulani akanisamehe, lakini aogope kwamba fulani aweza kukusamehe lakini Mwenyezi Mungu asikusamehe. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijui, wewe utakuja niambia basi nimetubia, sirudi tena, kumbe moyoni nimesema au tabia lile goza, Waswahili huita goza, yani ana hata ukamkosea mara ngapi, ukimwambia samehe, atakwambia samehe, wewe usiogope fulani, wewe twende na usiogope fulani, yule mkono yule paka wa mkono yule. Lakini na Mungu naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haimaanishi mimi nishakwambia nimekusamehe na kwa Mungu ushasamehewa, la, yamaanisha mimi nikikwambia nimekusamehe, mimi nishasamehewa kwa Mungu. Lakini wewe Mwenyezi Mungu akuangalia ule msamaha umeutaka kwa lengo gani, kwa makusudi gani? Ni kweli wataka msamaha au wajifanyisha tu mbele za watu? Dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tusamehe, kusamehe hata wasokuwa Waislamu, hata wasokuwa Waislamu tuwasamehe. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim. Wadda kathirun min, watamani wengi min ahli alkitabi, wale ahli alkitabi walioamini Taurati na Injili kwa namna ilivyokuja Taurati na Injili, watamani wengi wao, lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara, Lao watawarudisha nyinyi baada ya kuwa nyinyi mumeamini, murudi tena na nyinyi muwe makafiri. Hii ndio maneno yao siku zote. Wale katika kuna baadhi ya ahlul kitabi hamu yao ni kuona alikuwa Muislamu ametoka katika Uislamu. Na kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu kutokamana na nafsi zao. Na kwa nini wewe na chuki? Hii chuki ilikuja wakati gani? Min baadi ma tabayyana lahumul haq, baada ya kujua kwamba Uislamu ndio kweli, Uislamu ndio dini ya haki, ndio wakafanya chuki. Kwa nini wawe wao? Kwa nini wawe viongozi? Kwa nini wapendwe? Kwa nini waheshimiwe? Kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Sasa wao wakafanya chuki, lakini Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fa'fu, wasamehe, wasfahu. Pia kwa maana kusamehe yatofautiana maana, lakini afu ni kumwomba mtu, ni kumsamehe mtu baada ya kukuomba msamaha. Safhi ni kumsamehe mtu na haja ya kuomba msamaha, au kwa kinyume. Afu ni kumwomba mtu, ni kumsamehe mtu haja kuomba, hajakwambia nisamehe wewe mwenyewe. Yaani yule mtu akikwambia, sisi wengine utasikia Waswahili, basi nisamehe, mimi nimekusamehe. Wasemaji Waswahili saa ingine ukimwomba msamaha ukwambia basi pole, mwambie nimekusamehe kitambo, kabla hujaniomba mimi nishakusamehe, samehe kitambo maidia. Basi ndio maana fa'fu, samehe kabla haja kuomba msamaha. Wasfahu, na usahau ukisamehe. Hata yati Allahu bil amri, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoeta amri yake, ima wasilimu au wafe hali kuwa si Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awasamehe waumini pia. Akamwambia mwanzo, akamsifu, akataja sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia fabima rahmatin min Allah, si kwa ajili nyingine, kwa ajili kwa rehema ya Mwenyezi Mungu juu yako wewe Muhammad, linta lahum, ulikuwa laini kwa wao. Ukimwona mtu amekuwa laini kwa wendani wake, jue ni rehema ya Mwenyezi Mungu, si kwa kulelewa vizuri, si kwa wazazi wazuri, si kwa kuna wazazi walikuwa wazuri, watoto wao ndio wamekuwa wakorofi number one. Kuna watu leo yani wao waliheshimiwa kupitia wazazi wao, lakini wao huwatukanisha wazazi wao. Yani wale wazazi walipokuwa wazuri, mpaka akawa huyu mtoto naye waheshimiwa kwamba wamjua huyo nani, huyo mjukuu wa fulani bwana, mjukuu wa shekhe fulani, mjukuu wa habibu fulani. Yani wale watoto wakaheshimiwa, wale watoto wakatukuzwa kupitia baba au mababu, lakini wale watoto leo wakaja wakawa watajitukanisha wao mpaka itukanwe na familia yao. Huyu ndo mtoto mbaya. Siku zote tuambiwa, ukitaka kujua mtoto mzuri ni yule ambaye kwamba wazazi wake, wazazi huheshimiwa kwa kupitia yeye. Mashallah, babake fulani huyo, oh mashallah, huyo babake, mashallah, umezaa mtoto. Yaani wale wazazi waheshimiwa kwa matendo mazuri ya mtoto. Na ukitaka kumwona mtoto mwenye laana na mtoto ambaye hafai ni yule, umeona, hawa ndio babake ule tei, ndio babake ule shekhe apenda kuteta, ndio babake ule shekhe apenda kutukana, ndio babake ule wale ambao hawapendi kusameheana, ndio hawa ndio wazazi wao. Wale kutukanana kazi yao, ile ni asili yao, hata wazazi wao walikuwa namna hiyo. Wale kuteta kazi yao, la haula, wala si kazi yao. Lakini wewe kwa kupenda kutukana kwako, wewe kwa kupenda kukosea heshima kwako, wewe kwa kufanya mambo yasiokuwa na murua, umesababisha mpaka wazazi wako wakatukana. Wewe ndio kijana unaoangamia. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fabima rahmatin min Allah, si kwa jambo nyingine, ni kwa ajili ya rehema ya Mwenyezi Mungu tu. Ehe, umepata mambo gani? Linta lahum, umekuwa laini kwa Waislamu, umekuwa laini kwa waumini. Ni haraka wao kukufikia, ni haraka wao kuzungumza na wewe, ni haraka wao kukuomba wewe, ni haraka wao kukuzungumzia wewe. Yaani mtu alikuwa aweza kuona Haya au na uzito na yani na thakili kuzungumza na mzazi wake, lakini haoni uzito kuja kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni sahlul manal, ni rahisi kuweza kuzungumza naye, ni rahisi kumpata, uogopi. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, na lau ungekuwa msusuavu wa moyo, yani moyo wako mgumu, hakunaweza kuzungumza na wewe. Na kuna watu wanapenda kujisifu kusema we, mimi simpe nyumbani watu wote wananiheshimu, nyumbani watu wote wananiogopa. Jua hiyo tabia mbaya. Kile ikiwa watu watakuwa wakikuogopa, ujue wewe una tabia mbaya. Yatakiwa watu wakuheshimu, na kuna tofauti ya kuheshimiwa. Hodari, mzazi hodari ni yule anayemfanya mtoto wake amuogope, amuheshimu, sio amuogope. Mzazi hodari ni yule atakayekumfanya mtoto akuheshimu, sio mtoto akuogope. Na tofauti ya kuheshimiwa na kuogopa nitakupa ni hili. Kuna wanawake wengi huwaheshimu waume zao na kuna baadhi ya wanawake huwaogopa waume zao. Tofauti iko wapi? Anayeheshimu mume aweko asiweko, hawezi kufanya jambo mume halitaki. Ukiambiwa si twende, mume wako amesafiri. Naam, amesafiri, lakini mume wangu hapendi. Si twende, wewe babako amesafiri. Naam, babangu amesafiri, lakini babangu ilikuwa hataki. Kwa hiyo dalili ya kuheshimiwa ni kwa yule kijana, ni kwa yule mtoto, hata kama wewe huko hawezi kufanya lile ambalo wewe hulitaki. Ni kwa yule mume, hata kama wewe huko hukai na yeye hawezi kufanya lile wewe hulipendi. Ni kwa yule mke, hata kama wewe umesafiri, hendi mahala wewe hupendi. Lakini anayekuogopa ni yule anayeacha mambo ukiwa wewe huko, ukiwa huko huwa ni ule msemo wa Kiswahili, asoweko na lake aliko. Pate tukailie pale. Mke wangu usende harusini, sawa. Akisafiri, ngoja nikarushe roho, nenda mwana ikapaa hiyo, ukairusha hiyo ikapaa. Haya, utakwenda kuingia pepo gani? Umekufa harusini na mumeo amekukataza usiende harusini. Ufikirie hilo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa msupuavu wa moyo, ungekuwa moyo wako mgumu, moyo wako mshupavu, ungeogopewa, ungeheshimiwa. Lakini wewe kwa kuwa ni laini, watu hawakuogopi, watu hukuheshimu. Sasa natija, fa'fu anhu, wasamehe. Akukosea wewe msamehe. Najua hawakupi haki yako, hawakutambui haki ya kukutambua wewe ni nani kwangu mimi, lakini wasamehe kwa hilo. Wangejua mimi shehe gani, wangejua mimi naitwa sahibu gani, wangejua mimi nina cheo gani. Baadhi yao wewe wasamehe, fa'fu anhu. Kisha ukiwasamehe, Muislamu pia aamrishwa na tabia hii, msamehe alikukosea, na ukimsamehe wastaghfir lahu, ili ni aya, muombee na msamaha. Alama ya kuwa wewe umemsamehe uliomsamehe ni kumwombea msamaha kwa yule uliomsamehe kwa ajili yake. Kama umemsamehe kwa ajili yako mwenyewe hutomwombea, lakini kama umemsamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utamwambia nimekusamehe na Mola akusamehe. Fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri, na shauriana na wao katika mambo yako. Mambo yako uwashauri hao uliowasamehe, hao waliokukosea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mtume wake na kipenzi chake kuwasamehe hata makafiri wale ambao kwamba wao humtimba mtume na huitimba dini na huitimba. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu kwa ajili kule kuvunda kwao, kutangua kwao ile agreement ambayo kwamba tumewekeana, la'annahu, mwanzo tuliwalani, waja'alna qulubahum qasiya, tukazifanya nyoyo zao zimesusua, hazisikilizi tena kheri, hazisikilizi tena mawaidha, hazikubali tena kuelezwa kitu chochote. Samehe hataki, basi yaishe hataki, hatorudia tena hataki. Yuharifuna alkalima an mawadhihi, hubadilisha kilima sehemu kiliopo wakakiondosha wakakiweka watakacho wao. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakasahau bwana kile walikuwa wakikumbushwa nyinyi, lakini msikuwa mtu fulani, si Mungu akawafanyia. Sisi wewe, lakini tulikuwa maskini, wewe kwa jirani yetu ya kina fulani kulikuwa kuna hata sensi tano sisi, wewe umenifananisha. La ilaha illallah. Kuna watu leo matajiri hucha na hawakutaka kuwaudhi, waambie lakini wewe nyinyi si kwa maskini. Alhamdulillah, tuzaliwa Nyali. La ilaha illallah. Na Nyali kwa kuketi manyali kule. Ndio kiitwa Mikomani, sehemu ya Mikoma. Tunasema sisi tuzaliwa kule. La ilaha illallah. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, na kutoata huwati wewe kuwaona na khiana katika wao, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache, lakini wengi bado khiana wako nayo. Sasa watu kama hawa wafanye nini ya Rabbi? Mwenyezi Mungu amwambia fa'fu anhum, wasamehe kweli, yula yote wewe wasamehe. Fa'fu anhum, wasamehe. Wasfah, futa, usitaje tena, usikumbuke. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kutenda wema. Wewe wasamehe, sahau, wala usiweke kwenye roho yako, sababu Mwenyezi Mungu apenda waja wema, wenye kufanyiana wema. Tumalizie na hii hadithi moja tu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia maneno haya. Sikiliza mama, sikiliza ukhti yangu, sikiliza dadangu, sikiliza binti yangu. Fa'an al-Hasan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imepokea Imam Hasan kwa Mtume amesema, ayajazu ahadukum, ashindwa mmoja wenu, an yakuna ka Abi Dhamdham, awe kama huyo Abi Dhamdham. Ehe, Abi Dhamdham akifanya jambo gani? Sikiza Abi Dhamdham jambo alifanya. Kana idha kharaja min manzilihi, akitoka nyumbani kwake huyo Abi Dhamdham, qala, Abi Dhamdham kila siku akitoka nyumbani alikuwa akisema maneno haya: Allahumma inni tasaddaqtu bi'irdi ala ibadi, mimi nimetoa sadaka kwa kila atakaye kunikosea, atakaye kunikosea nimetoa sadaka, yani nimemsamehe. Sina uwezo wa kumpa maskini shilingi 10 wala shilingi 5, uwezo wangu kila alonikosea nimefanya nini? Haya, mimi na wewe mpaka Ramadhani yatoka hii, ushawahi kusamehe? Mche Mola wako, samehe, samehe mamangu, samehe kakangu, samehe dadangu, samehe ukhti yangu, samehe. Samehe anani? Samehe anani? Mutakuja juta. Si kwamba haifai majuto. Wallahi, kuna watu hawasengenyi, kuna watu hawali riba, kuna watu hawali rushwa, kuna watu hawali haramu, lakini wamekosa sifa ya kusamehe. Hii ndio itakao kuwachelewesha kuingia peponi. Na kuna watu kwa kuwa wapesi wa kusamehe, laini wa kusamehe, watawapita watu wengi wenye sifa nyingine nzuri nyingi, lakini hunu msamaha kwa kuwa ni sifa nzuri. Na ndio wewe ukaona hakuna mtu mwenye akili ila kuambia mimi niombe Mungu niingie peponi bighairi hisabu, nisihesabiwe, maanake nisamehewe makosa yote. Basi samehe na wewe ndani wako kwa kosa gani alikufanyia. Angalia aya hizi, Mwenyezi Mungu asema hawa hukutimba wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hawa wamevunja agreement, wamevunja ahadi wao na Mungu. Mungu jua kuwa amewalani. Mwenyezi Mungu asema la'annahum, tumewalani. Tena tukawapa nini? Waja'alna qulubahum qasiya, tukafanya nyoyo zao zimesusua, hazikubali tena mawaidha. Lakini wewe wasamehe, ni hatia mimi mwenyewe, ama wewe wasamehe. Itakuwa fulani alikutukana, fulani alinisengenya, fulani alikosea mamangu, fulani alitaka kuniroga. Mtu atakuroga kama Mwenyezi Mungu hataki. Wewe muogope Mungu, usimwogope mchawi. Fulani alikuponya mirathi, fulani alichukua changu, fulani samehe, upate msamaha Mwenyezi Mungu. Ramadhani yeye shahini, na wewe hujapata utamu wa kusamehe, hujapata uzuri wa kusamehe. Wallah, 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 na mimi nimefunga. Hakuna watu watakao kujuta kama wale walikuwa na uwezo wa kusamehe wasisameheane. Hawa ndio watakuwa na majuto makubwa. Ni kitu very simple, kitu laini sana, nimekusamehe basi. Hakitukui wakati, hakitukui nafasi, hakina gharama, hakina. Samehe kwa ajili yake, mwambie nimesamehe, naomba unisamehe. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe, atusamehe madhambi yetu, atusamehe makosa yetu, atusikirie aibu yetu, atukirie haja zetu. Wale uteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezokosana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wasulihiane, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo